Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa jina naitwa Robert Laban Konina, nilikuwa diwani kata ya Olmot kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimeamua kurudi CCM. Nishawahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nimelelewa na chama hicho, Chama cha Mapinduzi. Niliwahi kushika nafasi mbalimbali. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana tawi la Mateves, nikawa mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Mateves, nikawa mwenyekiti wa kitongoji cha Ngaramtoni chini CCM, nikawa mwenyekiti wa kijiji cha Mateves vipindi viwili, na baada ya hapo nilijaribu kugombea udiwani nikashindwa, nikahama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kule wakanipa nafasi hiyo. Nimetumika kule miaka 4 na sasa nimeamua kurudi Chama cha Mapinduzi. Mengi yamenifanya kurudi. Kazi zimefanyika vizuri. Kwa kweli wapinzani tulizungumza juu ya rushwa, lakini Mheshimiwa Rais wetu Magufuli ameondoa. Tulizungumzia barabara tukiwa upinzani, lakini rais amefanya. Tulizungumzia maji, tumezungumzia na mengi, lakini rais ameshafanya karibia zote. Basi kama vyote vimefanyika, ni aibu kuendelea kumkosoa kwa sababu itakuwa hatumtendei haki.
Kwa majina yangu mimi naitwa George Elfasi Nditika, nilikuwa diwani wa kata ya Baraa. Nimeamua mimi mwenyewe kuondoka kwenye chama ambacho ndo nimeanzia siasa. Sijawahi mimi kuwa mwanachama wa CCM. Mimi nimeanza kuwa mwanachama wa Chadema. Lakini kwa hali halisi ambayo tunaona kila jambo lililo jema likifanywa na serikali, yani tunapinga. Kwa mfano, kilicholeta shida kubwa kwangu mimi, kubwa mno, ni swala la kata yangu ya Baraa ililetwa milioni 64 juzi. Nikawaza kwamba mwenyekiti wa taifa ametangaza kwamba tusishirikiane na CCM. Je, hizo hela zitapitishwa na nani? Je, zikirudishwa tena kama nilivyosema kwamba kuna kipindi ambacho nilisemaga kwamba barabara zipanuliwe kwa mita zinazohitajika na serikali ili lami ziweze kupitishwa. Wao wenyewe wakawa wanapinga wenye viti hao wa Chadema. Lakini sasa hela zimekuja. Nitaenda, nani atakaye kwenda kusimamia hizo fedha? Nikaona zitakuja kurudishwa halmashauri. Nikaona acha nipishe kulingana na kauli iliyotoka kwamba tusishirikiane na uongozi uliopita wa CCM. Sasa mimi nitafanya nini ili niweze kueleweka? Afadhali nipishe, nijiuzuru nafasi yangu ya udiwani ili kama halmashauri waweze kusimamia zile hela ziweze kufanya ile kazi kuwasaidia wananchi kuliko kuzuia maendeleo kwa sababu ya itikadi ya vyama. Vyama vitapita, lakini utu wetu utabaki pale pale. Wananchi wa Baraa waweze kupata haki yao ya kumalizia hiyo dispensary na mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Mimi kwa kufikia hayo niwaombe tu demokrasia ndani ya Chadema iangaliwe kwa makini, maana inaelekea kukaa vibaya.
Kwa majina yangu naitwa Godfrey Simbile Soilel. Niliyekuwa diwani wa kata ya Sinoni. Kufikia hapa nimechukua maamuzi thabiti baada ya kuona mabadiliko makubwa yanayokuwa yakifanyika na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli. Bila kumumunya na bila kusita, nikaona maendeleo makubwa ya mabadiliko yanafanyika ndani ya taifa letu. Ukiangalia sekta mbalimbali, sekta za afya zimefanyika kwa kiwango kikubwa, sekta ya elimu ndo usiseme, imefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Ukienda kwenye sekta za miundombinu ya barabara, mambo mengi yamefanyika. Kwa jumla maendeleo makubwa yamefanyika yanayohusu jamii, zaidi sana akijali wanyonge na maskini. Hilo likanigusa sana moyo, nikaona sina sababu ya kuendelea kukaa huku Chadema wakati chama tawala, wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati mambo makubwa yanafanyika ya mabadiliko. Nia kubwa tuliyokuwa tunaitazamia na kuitaka ni kufanya mabadiliko ndani ya nchi yetu.
Na kuleta maendeleo ya dhati. Lakini tumeona kwa dhati, tumeona kwa macho yetu, tunasikia kwa kusikia mambo makubwa yamefanyika yakifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Joseph Magufuli. Haya yakanisukuma, haya yakanigusa moyo, nikaona sina sababu ya kuendelea kukaa Chadema, nina sababu ya kuunga kazi kubwa anayefanya rais wetu, kazi njema, kazi yenye mafanikio.
Diwani wa viti maalum jiji la Arusha, vile vile ni mratibu wa uenezi wa Baraza la Wanawake wilaya ya Arusha mjini. Labda niseme siku ya leo kwamba kwa kipindi kirefu sana nimekitumikia chama changu cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo nilitamani sana tungeweza kurudi katika hali ya kila mmoja kuonekana kwamba anastahili, yani as long as ni Mtanzania wote tunastahili kupata haki sawa. Kwa nini nimeamua kuondoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kwa gharama ambayo niliingia kubwa kukitumikia chama hiki kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote? Ni mwanamke pia ambaye niliweza kutembea wilaya nzima ya Arusha kuhakikisha tunawapata madiwani wa kutosha. Nilijitoa usiku na mchana, hatimaye tukapata madiwani wa kutosha. Kwa nini leo nisahau yote hayo ambayo niliyatenda na nikaamua kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi? Nimekuja kugundua ya kwamba kile nilichokuwa nikitamani kukipigania once nilivyoingia Chadema, nimekuta vyote, hakuna hata kimoja kinatekelezeka, ni ubatili. Nilichoamua sasa ni kujiunga na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimeonyesha dira na mwelekeo wa kile ambacho mimi nilikuwa nikitamani kifanyike. Kama ni maendeleo tumeyaona, kama ni usawa tumeshuhudia kabisa, yani maofisi ambayo ilikuwa mtu wa chini hawezi kuingia, sasa hata watu wa chini wanaweza kwenda kwenye maofisi mbalimbali, maofisi ya mawaziri, maofisi ya wakuu wa mikoa, maofisi ya wakuu wa wilaya, na wakapokelewa kama mtu mwingine yoyote. Nitoe pongezi zangu kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Tunazidi kumuunga mkono na tutazidi kuendelea kumpambania ili arudi hapo alipo, kusudi Watanzania wanyonge tuendelee kuishi kwa matumaini makubwa sana.
Mimi naitwa Glory Bernard Kaaya, nilikuwa diwani wa viti maalum jiji la Arusha kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia nimekuwa kiongozi wa baraza la vijana kama katibu wilaya ya Arusha mjini kwa kipindi kimoja na nusu, na kuanzia leo nimejiunga na Chama cha Mapinduzi. Nimeacha udiwani na uongozi wangu ambao ulikuwa umeisha na wanachama pia wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nimependa mwenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi na ni mengi ambayo tumeyafanya kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya kupambana na kile ambacho tulikuwa tunakiamini na kuitumia demokrasia ambayo ilikuwa inasemekana ipo kwenye chama cha Chadema. Lakini imefika mahali kwa kutambua kwamba potential yangu ni kubwa zaidi, ninajiona nikiwa mbali zaidi, nikitetea haki za Watanzania wenzangu, lakini pia nikijipambanua kama mwanasiasa nikiwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Nimeomba kwa ridhaa yangu mwenyewe kuwa mwanachama na ninaahidi nitakuwa mwanachama mtiifu sana.
Kwa jina ninaitwa Jeni Lumayani, nilikuwa diwani wa viti maalum jiji la Arusha, nilikuwa pia kiongozi wa BAWACHA kata ya Olasiti na mjumbe wa baraza la wanawake wa Chadema wilaya Arusha mjini. Vyote hivyo nimeamua kuacha kwa hiari yangu mwenyewe na kujiunga na CCM. Nimeamua kujiunga na CCM Kwa sababu ya mambo mazuri anayofanya baba yetu, na kama familia tunaona wanavyofurahia maendeleo yanayoletwa na baba. Baba ni rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli, na familia ni Watanzania. Nimechoka kupigwa marufuku kumsifia baba kwa yale mazuri ya kimaendeleo anayoyafanya. Nikaona haina haja nikae nizidi kuumia, niungane na wana CCM wenzangu kuhakikisha kwamba anachofanya baba tunamuunga mkono na Watanzania tunaungana naye kuhakikisha kwamba maendeleo kwa kila Mtanzania yanapatikana.
Basi tuna heshima kubwa sasa kumkaribisha aliyekuwa mstahiki meya wa jiji la Arusha, ndugu yetu kaka yetu Kalisti Lazaro, ili sasa aweze kuhitimisha kwa kusema. Karibu sana mstahiki.
Asante, asante Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, ndugu yangu Mwita. Asante Mheshimiwa Katibu Mwenezi, Mheshimiwa Victor, nafikiri ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, na Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT Wilaya.
Taifa.
Kwa heshima na taazima, kwanza nichukue fursa hii kwa kutupa fursa ya kuja kusalimia ofisi na kujitambulisha rasmi sisi ambao tulikuwa upande wa pili. Najua mlishatupokea katika namna mbalimbali, mlishasikia kwenye vyombo vya habari, lakini tukaona si vizuri kuishia tu mtaani kwamba tumehama. Tukaona tu ni vizuri kabisa tukaja hapa kwenye ofisi ya chama kujitambulisha rasmi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, tunakushukuru kwa fursa hiyo.
Karibu sana.
Lakini la pili, sitaki kueleza kwa nini nilitoka kwa sababu nilishaeleza na nafikiri bado iko mbichi kabisa ina trend. Naomba tu nije kwenye engo lingine. Mheshimiwa Katibu, sisi tumeingia CCM wakati mwafaka. Sasa tumeingia na nafurahi kuwapongeza na kupongeza Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha na nchi nzima kwa ushindi mkubwa wa serikali za mitaa. Nafikiri waliokuwa wanasema ngome ya Chadema iko wapi, iko wapi, sasa sidhani sijui watasema ngome iko wapi. Nafikiri ngome zimeanguka. Kwa hiyo ninafurahi kama meya mstaafu kuingia kwenye chama ambacho tayari misingi yake sasa kuanzia serikali za mitaa ni ya Chama cha Mapinduzi. Na niwapongeze kwa sababu mmefanya uchaguzi. Wanaweza kusema wao walipita bila kupingwa. Mimi nataka nieleze hapa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi muelewe hili. Chadema imejitoa kwenye uchaguzi katika mambo matatu. Na mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu na ningetamani wangeeleza ukweli. Na uzuri mmoja, viongozi wangu hawa waliokuwa Chadema wanajua kazi walikuwa wanaifanya. Chadema hapa Arusha ilishindwa kabisa kupata wagombea ambao ni washindani wa Chama cha Mapinduzi. Hao madiwani ni shahidi. Unawafuata watu nyumbani, unambembeleza wagombee, watu hawataki. Wanasema CCM inatosha. Hata waliogombea, waliopatikana, walipelekewa fomu chumbani, sebuleni. Hakuna mtaa hata mmoja jiji la Arusha ambayo chama cha Chadema ilikuwa na wagombea watatu, wakafanya kura ya maoni au wakachambua au wakafanya usaili, akapatikana mmoja wa ushindani wa CCM. Hakuna. Watu wamepeana. Kwa katika ground ya kwanza walikuwa hawana washindani. Na hata wagombea waliowekwa sio asilimia zote, nusu ya mitaa ilikuwa haina wagombea. Lakini jambo la pili, Chadema imechoka. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Walikuwa wanawasiliana kwenye WhatsApp, uchaguzi uahirishwe, hatuna fedha, chama hakina fedha, ruzuku yote imeibiwa, hawana uwezo wa kuingia kwenye uchaguzi. Ndio sababu ya pili kujitoa. Lakini sababu ya tatu, uchaguzi huu wamejitoa dakika ambazo wanasema wamepita bila kupingwa. Mimi nafikiri CCM haikupita bila kupingwa. CCM imeshindana kwa sababu Chadema na vyama vingine vimeshiriki uchaguzi. Kwanza walishiriki kuandaa kanuni za uchaguzi, walishiriki mchakato wote wa ratiba ya uchaguzi na waziri wa TAMISEMI.
Wakachukua fomu ya uchaguzi wakashiriki. Walipowekewa pingamizi wakakata rufaa, na barua hizi za rufaa tulizipeleka kwenye serikali, ofisi za serikali. Hata rufaa majibu haijatoka, watu wamejitoa. Hivi hapa utasema wamepita bila kupingwa? Ni kwamba mshindani wako amejiondoa. Kwa hiyo mambo matatu, hawakuwa na uwezo wa kushindana. Kwa hali ambavyo serikali hii imefanya kazi, kulikuwa hakuna namna Chadema inaweza kushindana na kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwanza mimi ni mjumbe wa kamati kuu, ukiniuliza agenda yetu tulikuwa tunaingia nayo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni ipi kwenye kama Chadema? Hawana. Hatukuwa na agenda mahususi ya kuwaambia wananchi tunataka serikali za mitaa kwa sababu ipi. Uchaguzi mkuu umebaki miezi kadhaa. Chadema mpaka leo haina agenda maalum ambayo itaenda kuinadi kwa uchaguzi ujao. Chama kikuu cha upinzani haina uhakika leo nani atakuwa mgombea urais. Hata wanaotajwa watano wanamtaja Lissu, mtu hata kurudi Tanzania ni shida kwa ajili ya mgombeaji. Fomu amejazia Nairobi. Kwa hiyo chama yenyewe kimeshafikia hatua ambayo imebaki tu maneno. Chama ambao viongozi wamebaki kwenye Twitter. Lakini mimi niwaombe Chama cha Mapinduzi, msibishane nao kwenye Twitter. Sisi twendeni tukaeleze kazi kuanzia leo, sisi na wenzenu ambao tumeungana tutaelezea mafanikio katika maeneo yetu yaliyofanywa na serikali. Tuwaache watu ambao hawapo. Hata tukipanda majukwaani, tukiwa kwenye maukumbi, tusiwataje, hawapo. Hawapo. Chama ambacho kinashindwa kumthamini waziri mkuu mstaafu miaka 10, ingemthamini nani? Diwani gani hapa angegombea? Kwenye kanda unaona walaogombea ni wabunge. Hii ni dalili kwamba wabunge wa Chadema wamekata tamaa. Wanajua hawatarudi kwenye ubunge. Hali ni mbaya kwenye majimbo yao. Wamekimbilia kugombea nafasi za kanda ili wabaki angalau kwenye siasa za kanda za chama cha Chadema. Huwezi kuniambia leo ukienda kanda nyanda za juu kusini amegombea Msigwa mbunge. Hapa Arusha wamegombea wabunge wanne kanda ya kaskazini. Ukienda kanda ya Serengeti wamegombea wabunge Matiko na Heche. Ukienda sio wapi wote ni wabunge. Unajiuliza hata kule akina Mwambe kule kusini ni wabunge. Sasa unajiuliza hao wabunge mbona wanagombea tu kanda? Wamegombea hata akina Bananga hapa wake kutukanwa tu. Kwa nini wabunge wote wameenda kuchukua kanda? Maana yake wanapata fursa ya kuwa wajumbe wa kamati kuu. Maana yake hawana uhakika wa kurudi kuwa wabunge, ndio maana wanatafuta mahali pa kukaa angalau wabaki kwenye siasa. Chadema ni chama ambacho kinaenda kufa na wabunge wao wanajua hawarudi, ndio maana wanakimbilia kwenye chama. Kwa hiyo msihangaike na watu ambao hawapo. Tuendelee na agenda ya kitaifa. Mpaka sasa hivi Chadema hawana agenda. Hata kwenye serikali za mtaa hawakuwa na agenda. Kwa hiyo wasisingizie eti wamejitoa sijui CCM bila kupingwa. Sasa kama uliingiza timu uwanjani, filimbi kapulizwa, alafu ikatokea faulu moja, unatoa timu, unataka refa afanyeje? Sasa anatoa tu pointi. CCM oye. Kwa hiyo tuwajibu tu, waambie wamekimbia uwanjani na sisi tutakuwa tunaendelea na ligi tu. Itabidi sasa CCM itengeneze timu A na B. Yaani kwa hiyo tunacheza wenyewe, Sababu sasa hawapo. Kwa hiyo mimi niseme jamani, hongereni na tuendelee. Mimi kama meya kwa uzoefu ndo nao, tunajua wenye viti wameshinda. Agenda yetu kubwa, Mheshimiwa Katibu na Mwenezi, ni kwamba wenye viti ni msingi mzuri sana wa kunyanyua kura za chama 2020. Kwa hiyo miezi iliyobaki walitakiwa waonyeshe tofauti. Na kwa taarifa yenu, hakuna wenye viti wala rushwa kama walikuwa wa Chadema. Mimi niliingia na wenye viti 6, umeondoka na kila mmoja na gari. Huyu muulize wa kwako. Nani hapa hapa? Wote wala rushwa tu. Chadema hakuna watu wanakula rushwa kama Chadema. Angalia hata uchaguzi wao. Watu wamefungia hapo Enjoy, wajumbe, Lema amewafungia Enjoy 2000 metal 2000 akawafungia pale wengine hapo si wapi. Hakuna rushwa inayotembea sasa hivi kwenye uchaguzi kama chama cha Chadema. Ni washauri. Twendeni tukakutane semina za mara kwa mara. Tukaelezee wenye viti wetu waweze kutenda mema na waonyeshe tofauti ya waliokuwa wenye viti wa Chadema na wao, ili 2020 agenda yetu ya uchaguzi iwe rahisi. Mheshimiwa Katibu, isipofanyika hivyo, hao wenye viti wanaweza katuharibia grassroots, wakatuharibia kura za rais, za madiwani na za ubunge. Kwa hiyo ombi langu, chama kiandae program maalum ya semina kuhakikisha kwamba wanafanya kazi vizuri bila kuwaonea. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Na Mungu awabariki. Niko ndani ya nyumba, naomba tutumike kwa shughuli za chama kuanzia sasa. Asante sana mheshimiwa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chama tawala.
Kidumu chama tawala. Sogea mzee mpaka kule.
Ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi mliopata wasaa leo kuwa katika tukio hili muhimu kwa chama chetu, katibu mwenezi wa wilaya, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa wilaya yetu ya Arusha, mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa, ndugu yangu Victor, lakini pia wanachama wetu wapya ambao kwa leo kimsingi rasmi kabisa kwenye ofisi yetu wamewasili kwa ajili ya kuwasilisha barua zao za maombi ya kujiunga na chama chetu. Madiwani kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wako madiwani wa kata ya Sinoni, diwani wa kata ya Baraa, lakini pia diwani wa kata ya Olmoti na madiwani wa viti maalum ambao wameongozwa na aliyekuwa mstahiki meya wa jiji letu la Arusha, ndugu Lazaro Kalisti. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Mimi naitwa Dennis Mwita, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Arusha. Kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa niaba ya mwenyekiti wetu ambaye ndio kiongozi wa chama wa wilaya yetu ya Arusha ambaye anaitwa Peter Masawe. Kwa leo tulitakiwa kuwa naye hapa kwenye tukio hili muhimu, lakini alipata dharura jana jioni akasafiri kwenda Moshi, lakini anatambua uwepo wenu leo hapa ofisini na anawapongeza sana na anawakaribisha sana ndani ya chama. Siku ya leo kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi tumefarijika kwa sababu tukio hili limetrend kwenye mitandao kwa siku nyingi. Lakini unajua ndio raha ya vyombo vya habari. Kabla utaratibu haujakaa vizuri, lakini vyombo vimeshanasa, na hasa vyombo hivi ambavyo sasa hivi tunavitumia vinawaisha kupeleka taarifa mapema. Lakini sisi kama chama tulikuwa tunasubiri taratibu hizi ziweze kwenda kama ambavyo chama kinataka iwe. Nichukue fursa hii kwanza niwakaribishe sana kwenye ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya wenzangu, lakini pia niseme uamuzi wenu mliouchukua kama viongozi kuamua kuachana na chama mlichokuwa nacho, kuamua kuachana na nafasi mlizokuwa nazo kwenye chama hicho ambacho mlikuwepo, ni uamuzi wa busara na wa hekima kwa wakati tulionao. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatambua kwamba kwenye jiji la Arusha mwaka 2015, mwaka 2014 hatukufanya vizuri sana kwenye chaguzi zilizopita, na hiyo ilipelekea na nyinyi kupata nafasi mlizokuwa nazo kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kama chama ambacho kinahitaji ushindani wa kisiasa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushindani una matokeo ya kushinda na kushindwa. Kwa hiyo katika chaguzi zilizopita 2014, 2015 tulikubali kushindwa kama Chama cha Mapinduzi kwenye jiji letu la Arusha, na ndio maana tulikuwa na wenye viti wa mitaa wapatao 79 kwa Chama cha Mapinduzi, lakini wenye viti wa mitaa wa Chadema walikuwa 75. Kwa hiyo tuliridhika na matokeo yale kwamba hayo ndio maamuzi ya wapiga kura. Lakini 2015 halikadhalika, idadi ya madiwani wetu kwa CCM tulipata diwani mmoja kati ya madiwani 25. Kwa kweli kipigo kile najua mlitushughulikia sana mlipokuwa, lakini ilikuwa ni wakati wake na ilikuwa maamuzi ya wapiga kura. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi, baada ya matokeo hayo tumeendelea kujipanga vizuri. Tumeendelea kujipanga vizuri ili kuonyesha ushindani na kujaza matumaini ya wananchi. Utaona ndio maana leo tumeenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tayari hali ya wananchi wa Arusha na tulivyowajengea matumaini kwa chama chao lakini na kwa serikali yao kuwa inawahudumia, wamejenga matumaini makubwa na wameonyesha hali ya kukiamini chama chetu na serikali yetu. Na leo tunavyoongea hapa, uchaguzi wa serikali za mitaa, maana yake tuna 100% mitaa yote 154 iko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa hali hiyo, mipango yetu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ni kuhakikisha na kata zetu zote 25 tunazikomboa na kubaki kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kupata mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Hatukufanya vizuri kwenye nafasi hata ya urais 2015. Ukiona matokeo ya urais kati ya mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, mkoa wetu wa Arusha Na hasa jiji letu hili. Ukisema kwa level ya mkoa, ni mkoa ambao ulikuwa watatu kwa kutoa kura chache sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiacha mikoa ya kusini Pemba na kaskazini Pemba. Lakini asilimia ile ni asilimia 22 tu ya kura ambazo alizipata Mheshimiwa Rais. Lakini pamoja na matokeo hayo, lakini rais wetu, bahati nzuri nyinyi mmekuwa madiwani kwenye jiji hili, mmeona pamoja na matokeo hayo ambayo yalikuwa ya fedhea sana, lakini rais ameendelea kukumbuka jiji la Arusha, ameleta fedha nyingi kwa maendeleo ya jiji letu la Arusha bila kubagua. Na maendeleo haya nyinyi mkiwa kule mmekuwa mnasimamia pale kwenye jiji kuhakikisha fedha hizi zinazokuja zinatumika kwa matumizi yaliyokusudiwa. Na hayo ndio yanayofanya leo wananchi wanajenga imani kubwa na serikali yetu, kwa sababu hatutizami kule tulikotoka, lakini tunaangalia tunarekebishaje ili watu wetu waweze kujenga mawazo yao kwamba hili ambalo tuko nalo sasa, ambalo sasa tunakwenda kuhakikisha kwamba maendeleo ya watu wa jiji la Arusha yanapatikana, haijali chama gani kinaongoza pale. Na fedha hizi ni za serikali kuu. Anayeziachia fedha hizi kuja huku ni serikali kuu. Kwa hiyo watu wetu wamejenga imani hiyo wakijua kwamba maendeleo yataendelea kuletwa kwa jiji la Arusha na serikali ya awamu ya tano. Nichukue lakini fursa hii pia kusema barua hizi tumezipokea leo kama maombi ya wanachama kwa Chama cha Mapinduzi. Maombi haya kwa mujibu wa taratibu zetu za chama, tutayarudisha kule kwenye matawi mnayoishi. Najua kila mtu anaishi kwenye tawi lake, wanatoka Sinoni, wanatoka kule. Vikao vile vitatuletea muhtasari ya maombi haya, na tutawaita kwa mara nyingine sasa ili tuweze kupokea kadi zenu na sisi tuwakabidhi kadi za Chama cha Mapinduzi. Hapo ndo tutakuwa tumekamilisha mchakato mzima ya kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme tu machache tu kidogo kwamba ilani hii ambayo kimsingi meya uliyekuwa meya kuna wakati fulani bado ukiwa unaongoza uliwahi kusema, na hili bado tunalikumbuka kwamba ilani inayotekelezwa hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Na yote wote tulivyowasikia mkisema hapa, mnasema hakuna haja ya kubaki kwenye upinzani na wakati yale ambayo mlikuwa mnayapigia kelele yanatekelezeka. Haya mambo yanayotekelezeka sasa tuliyaahidi kupitia ilani hii, na tuliweka vipaumbele kwenye mambo manne. La kwanza, kupambana na umaskini. Lakini la pili, ajira hasa kwa vijana wetu. Lakini la tatu ni kupambana na ubadhirifu wa mali ya umma na kurekebisha mienendo na tabia za watumishi katika serikali. Lakini jingine ni kupambana na rushwa. Nyinyi mmekuwa madiwani wa halmashauri. Wakati mwingine miradi ya maendeleo imekuwa haitekelezeki kwa viwango kwa miaka iliyopita huko nyuma, na kufanya ile value for money isionekane. Na hiyo ilikuwa inatugombanisha sana sisi na wananchi. Lakini kwa sasa kwa awamu hii ya tano, kupitia jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wote wanaomsaidia kazi hizi, mmeamua kusimamia mambo haya manne ili tuweze kupata maendeleo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo meya, wakati ule unasimamia maendeleo ya jiji la Arusha, maana yake ulikuwa unasaidia kusukuma ilani hii iweze kutekelezeka. Na umekuja sasa sehemu sahihi, kwa sababu ulikuwa unasimamia lakini wenzako hawakubaliani na hayo. Lakini ni ubinadamu kwamba mtu anapofanya vizuri msifie, anapokosea mkosoe. Kwa hiyo sio ni jambo la kushangaza kumuona mtu anasifia jambo kama linakwenda vizuri. Kwa hiyo nyinyi mmeamua kuchagua upande ambao kwa kweli watu wengi hata kwenye maandiko yanasema. Kwa hiyo hauwezi kuwa mnafiki mpaka uka kwenye maandiko ukakiuka maandiko, pamoja na kuwa na vyama vyetu, lakini sisi ni waumini wa dini zetu. Lazima wakati mwingine tusimamie ukweli, na ukweli siku zote unatuweka huru. Haiwezekani ukasema mambo yote yanayofanywa sasa kwenye jiji la Arusha ukawa kama kipofu usiyeona. Hata kipofu wakati mwingine akishikishwa kwa mkono atatambua kwamba hiki ni kitu fulani kimetendeka. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kazi hizi ambazo tunazifanya na nyinyi kuondoka kule kuja kwetu, mnakuja kujiunga na timu ambayo kimsingi iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha maendeleo ya watu yanapatikana. Na nyinyi kuja kwenu hapa ni kwamba mmeona kule kwamba hakuna nafasi ya kufanya kazi hizo, Mmekuja kwetu ili tushirikiane kufanya kazi hizi za kuwahudumia watu. Sisi tunaahidi kwenu ushirikiano mkubwa sana ndani ya chama chetu. Tutawapa ushirikiano mkubwa sana. Chama chetu kinaongozwa kwa katiba, kanuni na miongozo mbalimbali, lakini kama wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi ni jukumu letu sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba tunawatambulisha kule kwenye maeneo mnakoishi, lakini na ngazi yetu ya wilaya, ili tuweze kushirikiana kwenye shughuli zetu za chama wakati wote. Na kwenye chama chetu tunasema haki ya mwanachama wa mwaka 77 na mwanachama wa leo tuna haki sawa ndani ya chama chetu. Kwa hiyo msijisikie wanyonge, msijisikie wapweke. Sisi tunawahitaji kama chama cha siasa, tunahitaji wanachama kwa sababu nguvu ya chama inatokana na wanachama wake. Kwa hiyo unapokuwa na wanachama wengi, leo kwa mfano tumeangalia takwimu zetu, watu walioandikishwa hapa wako karibia 300,000 kwa jiji letu la Arusha. Lakini sisi bado tuna wanachama 55,000. Kwa hiyo bado tunahitaji kupata nguvu ya wanachama wengi ili tukiingia kwenye uchaguzi wanachama wetu tu iwe ni kura za kutosha kifanya chama kiweze kushinda. Kama ambavyo takwimu za kitaifa zinatuonyesha tuko wanachama milioni 15. Kwa milioni 15 unapoingia kwenye uchaguzi na wakati walioandikishwa wako milioni 21, tayari unaingia ukiwa kifua mbele kwamba tunakwenda kushinda. Na haya ndiyo ambayo kimsingi yanawachanganya wenzetu wa vyama vya upinzani, kwa sababu wanaona ushindani sasa kwa umekuwa mgumu. Na hili swala tunalosemea demokrasia, jamani, demokrasia ni pana. Juzi mmemwona mzee wetu waziri mkuu mstaafu ameamua kusema hadharani, hiki chama kinajiita chama cha demokrasia, lakini nadhani wabadili na jina, kwa sababu demokrasia unaposema chama cha demokrasia na maendeleo, demokrasia haimo. Mmewasikia na nyinyi mlikuwa huko mnasema, lakini tumemsikia juzi mzee Sumaye kasema hakuna demokrasia kule ndani, lakini chama kinaitwa chama cha demokrasia. Mbele kinasema chama cha demokrasia na maendeleo. Nyinyi wenyewe mmekiri kwamba mtu akifanya maendeleo kule hatakiwi. Sasa haya maendeleo yanayosema chama cha demokrasia na maendeleo yepi? Kwa hiyo nadhani iko haja washauriwa wabadili jina hili la hiki chama, kwa sababu hakiendani na jina lilivyo na matendo yanayofanya kwenye chama kile cha Chadema. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawakaribisha sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tumepokea ushauri. Ndugu yangu hapa meya mstaafu umetoa ushauri kwa wenyeviti wetu wa serikali za mitaa. Uchaguzi ule tumeumaliza na sasa wenyeviti wetu wale tunajiandaa kuwapa maelekezo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Wenyeviti wa mitaa ndio msingi, kwa sababu huduma kwa wananchi zinaanza kule chini kwa wenyeviti wa mitaa. Kwa hiyo ndio msingi wetu wa kuhakikisha kwamba huduma za wananchi zinawafikia, changamoto za wananchi zinatatuliwa, na zile ambazo zinashindwa kupata utatuzi kule basi zinachukuliwa na kuleta kwenye ngazi za juu kwa ajili ya kutafutiwa ufumbuzi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba inapofika 2020 yale yote yaliyoahidiwa humu kwenye ilani kwa jiji letu la Arusha yanakuwa yametekelezeka, na mengine zaidi hata ambayo hayako kwenye ilani. Kwa sababu tukisema hata hiyo barabara ya Moshi Arusha ilivyopanuliwa haikuwa ahadi ya ilani, lakini ilikuwa ahadi ya Mheshimiwa Rais, alikuja akaona ni tatizo, lakini imetekelezeka ile. Kwa hiyo yako mengi ambayo tutayafanya ili mwisho wa siku tutakapokwenda 2020 basi tukiwaeleza wananchi watu waendelee kutuunga mkono na kutuamini, kutuwekea viongozi wanaotokana na CCM, wawe wanajua kabisa kwamba yale tuliyoahidi yametekelezeka, kwa sababu huu ndio mkataba na kimsingi muungwana kiahidi ni kutekeleza. CCM oye!
Oye.
Kwa hiyo niwashukuru sana, niwakaribishe sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Taratibu hizi zitaenda kwa vikao na vikao vitakamilisha haraka ili tuweze kuwa na nyinyi sasa kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao tutaunga gurudumu hili kwa ajili ya kuhakikisha maendeleo ya jiji letu yanapatikana. CCM oye!
Oye.
Wenzetu hawa wala hamna haja ya kuwasemea sana, kwa sababu wao umesema uchaguzi wa serikali za mitaa, mitaa 46 tulipita bila kupingwa. Na ni kweli kwamba hawakuwa na wagombea. Tuna mitaa 154 lakini 46 hawakuweka wagombea. Na hata ile ambayo wameweka wagombea waliokota watu. Hili swala la kusema watu wameshindwa kujaza fomu ni kweli, kwa sababu swala la uchaguzi ni swala la kikanuni. Na fomu hizi zile zilikuwa zinajazwa kwa kuzingatia kanuni za uchaguzi. Sasa kama umemchukua mtu Alafu umemwambia tu nenda kachukua fomu, jaza, peleka, nani atamuelekeza kujaza ile fomu? Kwa hiyo makosa yaliyokutwa kwenye fomu zile na wakashindwa kukidhi kanuni za uchaguzi ni mambo ya msingi na ya kikanuni. Haya mambo mengine wanayosema tumeonewa, tumefanya nini, ni kwa sababu waliona hata wakienda kwenye ushindani bado hali yao ni ngumu. Kwa hiyo waliamua kuepusha ile shari kamili. Kwa hiyo sisi tutaendelea kama chama cha siasa kuhakikisha tunatimiza malengo yetu ya kikatiba. Lakini ni ahidi kwamba yale ambayo mmeyaona yanaendelea kutendeka kwenye chama chetu na kwenye serikali yetu, tunaongeza nguvu, na nyinyi mmekuja tuongeze nguvu, tuhakikishe mwisho wa siku wananchi wanatuelewa vizuri, wanatuelewa vizuri, ili hao wengine wasipate nafasi, kwa sababu upinzani ni kuonyesha pale ambapo pana dosari, lakini kama hamna dosari utaonyesha wapi? Basi maana yake kutakuwa wametuelewa na kazi ya chama na serikali itakuwa nyepesi na wataendelea kutuamini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawashukuru sana, na niseme kwa tukio letu la leo la wageni wetu hawa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuja kuripoti kwenye ofisi yetu na kuwasilisha maombi yao ya kujiunga na chama chetu, tumeyapokea na tutaendelea kuyafanyia kazi, na tuseme wakati wowote tutawapa taarifa ili mje muweze kupata kadi zenu za Chama cha Mapinduzi baada ya kuwa utaratibu umekamilika. Nawashukuruni sana.
Sisi tuna pesa ya kupeleka madawa hospitali, tuna pesa ya kupeleka madawati, tuna pesa za kujenga shule. Hatuna pesa ya kununua mtu, pesa ya kujenga mabarabara. CCM oye! Mimi niwashukuruni sana kwa uamuzi mliochukua mkubwa.
Oye!
Wakisema kununua, juzi ameondoka waziri mkuu mstaafu Sumaye, ameondoka, kuna mtu alimpa pesa. Amesema kitu kizuri sana kikubwa ambacho amezungumza Glory pale kwamba chama kinaitwa cha demokrasia, lakini demokrasia hakuna ndani. Sumaye amesema. Kwa hiyo mzee amerudi kukaa, lakini mimi nikamwambia asiache itikadi, arudi ndani ya CCM ili aweze kutushauri akiwa ndani ya CCM. Tunataka ushauri na tunawategemea sana wazee. Niwashukuru sana ndugu zangu. Sasa namkaribisha mwenye kusimamia taratibu zote za chama atamke neno kwenu, na baada ya kutamka neno kwenu mioyo yenu itakuwa imepoa na tukatumikie kazi ya kujenga chama na kujenga nchi yetu. CCM oyee! Karibu Comrade Mwita uweze kuzungumza na wananchi.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.